Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Happiness David. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya YouTube. Kama unatusikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na maombi haya pindi tunapoyaweka hapa. Hongera sana kwa siku ya 4 ya kufunga na kuomba. Na Mungu akubariki sana. Leo tunaombea mipango na mahitaji yetu binafsi, na mtumishi wa Mungu David Sima ataenda kutuongoza katika maombi yetu ya siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu David Sima kuendelea na maombi.
Yes, asante sana mtumishi wa Mungu. Leo tunaombea mipango na mahitaji yetu binafsi. Najua unayo mipango mingi kwa ajili ya mwaka 2025, unayo mahitaji mengi kwa ajili ya mwaka 2025. Leo ni siku ya kuombea hayo yote. Tunaombea mipango yetu yote na mahitaji kwa mwaka 2025. Mipango yako yote ambayo umeipanga kwa mwaka 2025 unapaswa kuiweka mikononi mwa Mungu. Ombea mpango mmoja mmoja baada ya mwingine, iombee kwa imani, naamini kwamba hayo yote yanakwenda kutokea kwako. Kama hujaandika mipango yako, basi unaweza kufanya hivyo kwenye kila eneo. Andika mipango yako. Wewe kazi yako ni kuandika na kupeleka mbele za Mungu. Haijalishi ni mikubwa kiasi gani. Yeye Mungu atatimiza. Kwa njia na namna yote ile atatimiza. Yaani haijalishi ni kwa namna gani, lakini Mungu yeye atatimiza. Wewe panga mipango yako, swala la kutimiza mwachie Mungu. Ukisoma Mithali 16:3 nasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatakuwa kweli. Ukisoma kwenye tafsiri zingine nasema, mkabidhi Bwana mipango yako na mawazo yako yatakuwa ya kweli. Mawazo yako yatathibitika. Kwa hiyo mipango yako yote unapaswa kuikabidhi kwa Mungu. Haijalishi ni mingi kiasi gani, haijalishi ni mikubwa kiasi gani, lakini mipango yako yote unapaswa kuikabidhi kwa Mungu. Yeah. Ukisoma Luka 14:28 Biblia inasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia? Hii maana yake ni kwamba lazima uwe ni mtu wa mpango. Jambo lolote lile ambalo unataka kulifanya lazima upige mahesabu. Unataka ujenge nyumba, lazima upige mahesabu kuanzia kwenye msingi mpaka unapaua juu, ili usije ukaishia kwenye lenta na ukakosa pesa za kumalizia. Kwa lazima kila kitu kiwe na mipango. Unataka maisha yako mwaka 2025 yawe katika namna gani? Hili ni andiko muhimu sana ambalo linatufundisha umuhimu wa kuweka mipango, kwamba yeyote ambaye anataka kufikia sehemu fulani lazima apige hesabu kwanza. Je, nahitaji kitu gani? Unataka mwaka 2025 uwe ni mwaka wa matokeo makubwa kwako, lazima upige mahesabu, lazima ujue gharama ipi utalipa, lazima ufahamu eneo lipi utafanya nini, utafanya fanyaje. Unaona? Kwa hiyo usipokuwa na mipango, mambo yako hayataweza kwenda vizuri. Lazima uwe na mipango, na hiyo mipango unaikabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mipango. Nitakuongoza kwenye maombi ya kukuombea. Kuna mambo kadhaa ya kukuombea ili uweze kufanikiwa kwa habari ya mipango yako, na nitakuongoza kwenye baadhi ya mahitaji ya kuomba wewe binafsi kwa mwaka 2025. Tutaomba. Na ombi langu la kwanza, omba mapenzi ya Mungu yatimie kwenye mipango yako.
Na ombi la pili, Mungu akupe bidii ya kufanya kwa mwendelezo bila kuchoka, uweze kutimiza. Nikwambie tu kwamba kwenye la kwanza, mapenzi yake Mungu yatimie kwenye mipango yako, kwamba mipango yote ambayo tunaipanga kwa mwaka 2025, yale ambayo ni mapenzi ya Mungu kwako ndiyo yatatimia. Unaweza kupanga mipango, lakini kama haikuwa mpango wa Mungu au mapenzi ya Mungu kwako, basi haitaweza kuwa kwako. Lakini jambo la pili, Mungu akupe bidii ya kufanya kwa mwendelezo bila kuchoka, uweze kuitimiza. Unaona kwamba yani uwe na nguvu ya kufanya kwa mwendelezo, yani tunasema consistency and commitment, kwamba umeanza jambo fulani, basi umeanzisha jambo fulani, usiishie njiani, ufanye kwa mwendelezo. Ukitaka jambo lolote lile uweze kulitimiza, hakikisha unafanya kwa mwendelezo. Kwa mfano, mpango wako umesema nataka mwaka huu nifunge, kwamba kwenye programu yetu kila mwezi tunafunga siku 7 za mwanzo wa mwezi, tarehe 1 tarehe 7 tunafunga. Umesema nataka nitimize kwa mwaka wote 2025 nifunge na Fasting to Jesus, kwamba kila tarehe 1 tarehe 7 takuwa nafunga. Kwa hiyo unatakiwa uwe na consistency, uwe na mwendelezo, kwamba inapofika tarehe 1 usiwe na sababu yoyote ile ya kukuzuia. Umesema nataka kwa siku nisome sura 3 za Biblia na mwaka huu niweze kumaliza Biblia. Lazima uwe unafanya kila siku ili uweze kutimiza. Watu wengi wanaanzisha vitu lakini wanakosa mwendelezo na vitu hivi hufa. Kwa hiyo ukitaka utimize jambo lolote ile mwaka 2025, hakikisha una consistency, hakikisha unafanya kwa mwendelezo bila kuchoka, bila kuishia njiani. Kwa mfano mimi na share labda content Instagram au YouTube, labda nasema mwaka huu nataka ni share hivi na hivi, lazima niwe na consistency ya kushare mara kwa mara. Usipofanya hivyo hauwezi kutimiza. Labda nataka mwaka huu nifanye kitu fulani, lazima uwe na consistency. Usipokuwa na consistency huwezi ukaleta matokeo makubwa kwenye eneo lolote lile. Pia jambo lingine, Mungu akupe watu sahihi wa kukusaidia kwenye mipango inayohitaji watu. Kila mpango, kila sehemu kuna rasilimali watu, kuna maeneo ambayo unahitaji watu ili uweze kutimiza hiyo mipango. Basi inapofika muda huo, Mungu akuinulie watu sahihi. Pia Mungu akupe hekima ya kufanya maamuzi kwenye mipango yako ili uweze kufanikisha. Ujue utumie hekima ipi, kwamba jambo hili lianze muda gani, liishie muda gani, je, watu gani washirikishe. Hiyo hekima ni ya muhimu sana. Na pia hitaji la mwisho, Mungu akuondolee hofu namna ya kutimiza. Muda mwingine mtu unapanga mipango lakini unakuwa na hofu, nitaitimizaje? Na kwenye kuombea mahitaji binafsi nimefocus kukusaidia kwenye ukuaji wako wa kiroho. Nafahamu kwenye mipango yako ya mwaka 2025 una eneo la kuombea kwa habari ya wewe kukua kiroho. Ombea mahusiano yako na Mungu yaweze kuwa imara siku zote. Uwe mtu wa kupenda ibada, kwa sababu mambo yote hayo ambayo unayapanga, lazima wewe mwenyewe uwe ni moto. Ukiwa ni moto, manake adui hawezi kukushambulia, utaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Pia omba Mungu akupe nguvu ya maombi. Lazima uwe na nguvu ya maombi ya kusukuma, kuombea hayo mambo yote, kuombea mipango yote hiyo. Lazima uwe na maombi. Usipokuwa na maombi, ni rahisi adui kukushambulia na kukutia hofu, ushindwe kutimiza mipango yako. Lazima omba Mungu akupe kiu ya kusoma neno la Mungu. Lazima uwe na kiu ya kusoma neno la Mungu. Usipokuwa ni mtu wa neno, adui ataweza kudanganya. Tunamuona Yesu alipotoka, ametoka kufunga siku 40, lakini adui hamuogopi. Shetani hamuogopi, licha ya kwamba amefunga siku 40, anakwenda kumjaribu. Kwa hiyo, lakini Yesu alimshinda kwa maandiko, kwa kumsomea neno la Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, unapaswa kujaa neno la Mungu. Naomba nikuongoze katika maombi haya.
Mungu katie mahali pa juu palipoinuka, nasema asante kwa saa njema na muda mzuri. Asante kwa ndugu yangu huyu ambaye ananisikiliza. Ninamwombea kwa habari ya mipango yake ambayo ameipanga kwa mwaka 2025. Mungu, wewe ndiye unayejua kwenye diary yake ameandika mipango gani. Mungu wa mbinguni, ninamwombea mtu huyu anayenisikiliza juu ya mipango aliyoipanga, mapenzi yako Mungu yakatimie kwake. Mungu wa mbinguni, sijui amepanga kitu gani, lakini Mungu ndiye unayefahamu ni jambo gani ambalo anapaswa kulitimiza mwaka huu. Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, ile ambalo anapaswa kulitimiza mwaka huu basi likafanikiwe na mapenzi yako Mungu yakatimie. Sio akili zake zikaamue, bali mapenzi yako Mungu yakaamue juu ya mipango yake yote aliyoipanga. Tunakataa na tunaua mapenzi yetu Mungu, bali mapenzi yako Mungu yakasimame na yakadumu juu ya mipango yetu Mungu wa mbinguni. Ninamwombea huyo mtu, Mungu msaidie, mpe bidii ya kufanya kwa mwendelezo, asichoke wala kuzimia wala kuishia njiani. Anavyoanza Januari, ikawe Februari, ikawe Machi, ikawe Aprili, ikawe Mei, ikawe Juni, ikawe Julai, ikawe Agasti, ikawe Septemba, ikawe Oktoba, Novemba na Disemba. Mpe nguvu ya kufanya kwa mwendelezo, mpe nguvu ya kufanya bila kuchoka. Mungu msaidie, mpe nguvu ya kuendelea mbele, asichoke wala kuzimia njiani. Mungu mpe nguvu, Mungu muongezee nguvu, aweze kutimiza, aweze kutimiza Mungu wa mbinguni, aweze kufanya mambo yote kwa mwendelezo, kwa consistency, bila kukata tamaa. Ninamwombea mtu huyu anayenisikiliza, Mungu mwinulie watu sahihi ambao watatembea na yeye, watamsaidia kwenye habari ya mipango yake. Iko mipango ambayo inahitaji watu. Mungu mfungulie milango ya watu sahihi, muepushe na watu wabaya, muepushe na akina Sanbalati, watu wa kuvunjisha moyo, watu wa kukatisha tamaa, muepushe na watu hao. Mungu muwezeshe, muinulie watu wazuri ambao watamsapoti kwa maono yake, kwa malengo yake mwaka 2025. Muinulie watu wazuri, Mungu msaidie, muinulie watu ambao watakuwa sababu ya yeye kuendelea mbele na kupiga hatua katika jina la Yesu. Mungu asante kwa ajili ya huyo mtu, ninamuombea Mungu umpe hekima ya kufanya maamuzi pale ambapo anapaswa kufanya maamuzi, aweze kufanya maamuzi sahihi. Mungu mtangulie, Mungu muwezeshe, hekima yako Mungu ikashuke juu ya huyo mtu anayenisikiliza. Mpe nguvu ya kufanya maamuzi, mpe nguvu ya kufanya maamuzi. Nani amwajiri kwenye shughuli yake? Nani akae sehemu fulani? Nani akae sehemu fulani? Mpe hiyo hekima, mpe hiyo hekima Baba, mpe hiyo hekima katika jina la Yesu. Inamuombea hekima iweze kumfunika, hekima ya kufanya maamuzi sahihi kwa muda sahihi katika jina la Yesu. Inamuondolea kila hofu ambayo imejaa ndani yake, hofu ya kutimiza. Mungu muondolee hofu, Mungu muondolee hofu. Ndugu anayenisikiliza, Mungu msaidie, Mungu muwezeshe, hofu ipate kuondoka ndani yake, hofu ya kuanzisha vitu vipya inaikemea ipate kuondoka kwa jina la Yesu. Mungu muondolee hofu, Mungu mtie ujasiri, Mungu mpe nguvu mpya katika jina la Yesu. Mungu asante kwa ajili ya huyo mtu, ninamuombea hata juu ya mipango yake yote aliyoipanga Mungu, mipango yake yote ukamfanikishe, ukamsaidie, ukamtangulie, mapenzi yako yakaingilie. Mungu kamwezeshe, Mungu kamsaidie katika jina la Yesu. Inaamuru nguvu zako Mungu zitembee na huyu mtu katika jina la Yesu. Mungu namuombea juu ya mahitaji yake mbalimbali aliyonayo Mungu wa mbinguni. Nafahamu anayo mahitaji mengi, lakini mimi namuombea mtu huyu anayenisikiliza. Mungu muwezeshe aweze kuwa ni mtu wa kusimama imara kwa ibada. Mungu asiwe mtu wa kupuuzia ibada. Mungu kazi zisimsonge kiasi kwamba ashindwe kushiriki ibada. Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, aweze kushiriki ibada, aweze kuwa ni mtu wa ibada. Hofu ya Mungu ikatawale ndani yake katika jina la Yesu. Inamuombea kiu ya maombi iweze kuumbika ndani yake. Mpe kiu ya maombi, mpe kiu ya maombi, mpe kiu ya maombi, mpe kiu ya maombi katika jina la Yesu. Mpe Ya kusoma neno la Mungu, aweze kuwa ni mtu anayependa kusoma neno. Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, mpe hiyo kiu, mpe hiyo kiu Baba, mpe hiyo kiu Baba, mpe hiyo kiu katika jina la Yesu. Mungu asante, inaomba na kushukuru Mungu, nikimkabidhi mikononi mwako. Mungu muwezeshe, Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, aweze kufanikiwa katika yote, katika jina la Yesu Kristo inaomba na kushukuru. Amen. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, basi komenti hapa YouTube, Mungu ibariki mipango yangu 2025. Amen.